Kitu kimoja hapa nimekuja kuunderstand kwenye geometry nodes sasa hivi hapa, nikaona ngoja ni share labda watu ambao wapo confused pia na geometry nodes kidogo waelewe na hiki kitu. Unaona kama hapa tuna mesh hii hapo kwenye 3D view au vipi? Hii ni geometry node section au vipi? I think kadi huku ni spreadsheet sijui na nini na nini. Lakini hapa labda tuna add a new geometry tree, geometry geonode tree tuseme tufupishe au vipi? Kwa hiyo hapa kuna group input na group output. Vitu ambavyo hivi vilikuwa vinanichanganya. Kwa mfano kama nikishikilia shift na kubonyeza A hapa, nikaja kwenye instance, hivi nianza instance. Okay. Kwa hiyo hapa tunaenda instance on points. I think ni hii ya kwanza, instance on points hapa. Tukiweka hii, hiki kitu kinapotea. Sasa hapo unakuwa unajiuliza ni nini? Au vipi? Hapa kuna kitu gani kimetokea? Au vipi? Mbona imepotea huko? Lakini sio kama imepotea, kama tukienda edit mode hapa, alafu tukacheki hizi vertex zilizotengeneza hii mesh hapa ni hizi hapa, au vipi? Kwa hiyo hizi hapa ndo points zenyewe sasa. Au vipi? Hivi vidoti hivi, hizi vertex ndo points zenyewe. Hapa kama imepotea lakini ipo. Kwa mfano kama tukibonyeza, tukishikilia shift A hapa, tukibonyeza, I mean tukishikilia shift na kubonyeza A, tukaenda labda kwenye hivi ni mesh alafu primitives, alafu labda tuchukue cone au vipi? Tukaiweka hii cone hapa, alafu tukachukua mesh tukaweka kwenye instance, hiyo cone inatokea hapa kwenye zile zile points au vipi? Ngoja ni scale down kidogo. Kwenye zile zile points za nani? Za cube, original cube yetu. Umeona? Ndio inakuwa hivyo. Ndio kitu ambacho nimekuja kuna nini ku realize hapa sasa hivi. Sio kama imepotea, na ilikuwa inani confuse hiki kitu manake tutorial nyingi ambazo nilikuwa naziangalia wanaweka kwanza distribute points. Kwa hiyo kwenye points hapa distribute points on faces, alafu hii hapa, alafu ndio inakuwa hivyo. Ngoja kwanza nikimute hii. Alafu inakuwa hivyo, yani ile mesh inapotea, alafu points zinakuwa on faces. Kwa hiyo hapo unaweza kuziongeza, alafu kama ni kama mesh yako tena inarudi na points unaweza kuziona. Yani that's the main difference. Ukiweka distribute points on faces, points unaziona. Alafu kama ukiunmute hii hapa, zile cone zote zinakuwa distributed kwenye hii hapa. Hii hapa. Kama nikimute hii, zile points, zile cone ambazo tumeziweka instance on points hapa zinakuwa kwenye zile vertex nne. Kwa hiyo zile vertex, kwa hiyo vertex, kila vertex kwenye Blender ni point kwa geometry nodes. Kwa hiyo hapa labda kwa mfano kama tukidelete, tukiingia edit mode hapo kwa mfano, afu select kila kitu, select all hapa, afu x delete faces, alafu labda ni shift A, alafu nikaweka sphere. Ngoja nikiscale, utaona zile points, zile coin zote zile, I mean zile cone zote ambazo tumeziweka hapa zipo kwenye vertex ya kila nani, ipo kwenye kila vertex ya hii circle hapa. Kwa hiyo yeah, I just thought ni nani hiyo kidogo hapo nimeanza kuelewa kitu. Anyways, Basela, that's all.